Ni siku nyingine tena, kama kawaida tunaendelea kukutana hapa kupitia YouTube channel yetu. Ni mafunzo mbalimbali na burudani kibao ambazo utaendelea kuzipata hapa pale tu utakapokuwa umesubscribe, umelike na kucomment pia. Hebu mfahamu leo, mfahamu mwanamke aliyefika kileleni anakuwaje? Yes, mfahamu mwanamke aliyefika kileleni anakuwaje? Wanawake wengi wana tabia ya kudanganya kuwa wamefika kileleni, kumbe hata kileleni kwenyewe hawakujui kukoje au kuko vipi. Mara nyingi wanatumia mbinu ya kudanganya kama wanafika kileleni kwa kupiga kelele za kimahaba, na wapo ambao huongeza kabisa na kujifanya wakiongea, oh baby I'm coming. Hapo mwanaume utajiona dume la mbegu kweli, hutoshi. Wakati mwingine wanaume wanapata tabu sana kujua kama ni kweli wamewaridhisha au kuwafikisha wake zao au la. Leo nakupa dalili 5 zitakazokuonyesha sasa mwanamke anafika kileleni. Moja, utaona misuli yake ya uke wa kwake ule inakaza na kuachia. Namba 1, utaona misuli ya uke wake inakaza na kuachia. Mwanamke anapokaribia kutaka kufika kileleni, utaona misuli kuzunguka uke kama inakaza na kuachia, hivyo hivyo kwa sekunde kadhaa, na utaona wazi mheshimiwa akibanwa na kuachiwa hivi. Ni wakati huu mwanaume hatakiwi afike kileleni, kwani atamwacha mwenza wake pabaya sana. Kadri mwanamke anavyokaribia kufika kileleni, ndivyo na kasi ya kukaza na kuachia kwa misuli yake ya uke inavyokuwa inaongezeka. Kitendo hichi cha uke kubana na kumwachia mzee kitaendelea kwa kujirudia rudia mpaka mwanamke amefika kileleni. Lakini pili, uke utazidi kulowa maji. Uke utazidi kulowa maji. Hapa sasa unaweza kuwa na uhakika kwamba ameshafika mlimani kabisa. Haya maji maji au utelezi kidogo unaotokea hapa ndiyo tunaweza kusema ni kukojoa kwa mwanamke, na hapo ndiyo na yeye anakuwa amefika kileleni, kama vile manii yanavyomtoka mwanaume anapofika kileleni. Kwa hiyo wanawake nao huwa wanakojoa katika tendo la ndoa, na ndiyo wakati huo yeye huhisi raha ambayo ni vigumu kuielezea. G-spot inapopata msuguano wa kutosha, hapo mwanamke ataweza kukojoa. G-spot ni sehemu, ipo sehemu ya juu ya uke wa mwanamke, inchi 2 kutoka juu kwenye mlango wa uke. Hamu hii ya kutaka kukojoa wanawake wengi huipata katikati ya tendo la ndoa, kuanzia dakika ya 8 kwenda juu mpaka 15 au 20. Wengine wanaweza kuipata wakati wa maandalizi kama mwanaume anajua kuichezea vizuri hiyo G-spot ya mwanamke. G-spot inapopata msisimko wa kutosha, inatoa taarifa kwa homoni ya kike kutengeneza hayo majimaji. Yakiwa tayari, mwanamke utajisikia kutaka kukojoa au ukijiachia ili yatoke, yatapitia kwenye urethra kama mkojo, lakini sio mkojo bali ni majimaji ya kufika kileleni. Wanawake wengi wakati wa kupeana raha na utamu, kuna muda huwa wanajisikia kama kukojoa na wanaomba wakakojoe, lakini kumbe ni majimaji ya kufika kileleni. Unashauriwa wakati mwingine kabla ya kushiriki tendo la ndoa ukojoe kabisa, ili kibofu chako cha mkojo kiwe kitupu, ili katikati ya tendo ukisikia kukojoa ujue unakaribia kufika kileleni. Kwa hiyo jiachie na uwe huru ili uweze kupata raha na utamu wa kufika kileleni. Si wanawake wote wanaweza kutoa majimaji mengi. Kama ikitokea hujatokewa na hali hii, usijisikie vibaya, bali ujue kuwa upo katika kundi la wale wanawake ambao wakifika kileleni uke wao huwa unazidi kulowa badala ya kutoa maji kama mkojo kabisa. Lakini tatu, miguno na makelele ya kimahaba vitaongezeka. Hapa uwe makini kidogo. Wapo wanawake wao huwa na kelele wakati wote tangu mnaanza mpaka mnamaliza.
Mwanamke wa namna hii anaweza kumchanganya mwanaume asiyemjanja kutambua hizi kelele za kufika kileleni au ni kelele za kawaida tu. Wanawake wengi wamedanganya waume zao kwa kutumia mtindo huu na mwisho wa siku huwa hata hawajafika kileleni. Utaweza kujua kuwa unadanganya au anadanganya pale kelele au miguno yake ikiwa katika mpangilio unaoeleweka. Kwa mfano, oh yeah, oh yeah, oh yes, CD iliyorekodiwa vile mfano. Hapo ujue unadanganywa. Kelele za kufika kileleni mara nyingi huwa hazieleweki na wala huwa hazina mpangilio maalum. Kwa kawaida kelele huwa za undani kidogo, zikiambatana na lugha ya mwili inayoendana na makelele au miguno anayoitoa yeye inakuwaje. Kinyume na hapo ujue anakudanganya. Lakini nne na mwisho kwa leo, chuchu huanza kuwa ngumu. Kwa kawaida mwanamke anapokuwa anazidi kupata hamu ya tendo la ndoa, matiti yake huvimba kutokana na ongezeko la kasi ya mzunguko wa damu katika mwili wake, lakini chuchu zake huwa zinakuwa za kawaida. Hata hivyo, kuna baadhi ya wanawake chuchu zao zinakuwa ngumu pale matiti yakivimba. Hawa ni wachache sana. Hivyo ni muhimu sana ujue mapema kabla hata ya tendo la kupeana raha utamu wakati haujakolea. Yes, leo tumekudokezea tu kidogo kuhusu hayo. Basi usisahau kusubscribe, kulike na comment.